Nenya khumema khumukongo wile mateka nekhuyunjanga brand.
Peter. Mala esese omundu unyala.
Katika historia yetu mwaka wa 2007 and 2008, kila mmoja ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Kenya alitamani asiwe Mkenya kwa mambo ambayo yalifanyika. Na ilifanyika kwa sababu gani? Kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya watu ambao wanajitakia, kwa sababu ambayo watu wanafikiria kwamba hawa lazima wawe viongozi kwa lazima. So mimi naomba ya kwamba wakati tumeanza siasa, wanasiasa wakaweze kuangalia ulimi wao. Ukisoma kitabu cha Yakobo mlango wa 3 mstari wa 5 inasema ya kwamba ulimi ni kitu kidogo sana, lakini matatizo yake ni makubwa. So kiongozi mzuri lazima akaweze kuwa mtu mwenye ametunza na kuulinda ulimi wake kwa ubora, ili maneno ambayo yanatoka kwa ulimi wake yakaweze kuonyesha kwamba hakika huyu mtu tukimpatia kura atakuwa kiongozi bora kuliko yule mwingine. So nataka hawa viongozi wauze sera zao katika hali ya ungwana, wasimtukane mwenzao. Ukimtukana mwenzako, basi wewe utakuwa unacheza rafu, na mchezaji wa mpira mwenye anacheza rafu sio mchezaji mzuri. So sisi tunataka amani, watu wakaweze kuwa na amani, hawa wanasiasa wakaweze kuleta amani na wawache kabisa kutumia vijana. Tunajua kwamba vijana wetu hawana kazi wengi katika nchi yetu ya Kenya, wengi wana njaa, wana umaskini na kadhalika. So ni rahisi sana waangukie mitego ya wanasiasa.